Kina mama wa mkoa wa Simiyu bamawe bane mwandera emwashi enkwaya mlemola ukaya mola. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa majina naitwa Esther Midimu kama nilivyotambulishwa. Mimi hapa ni nyumbani, mtoto wa Simiyu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nikupongeze mjukuu wangu. Mheshimiwa Rais hajakosea kukuteua. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki, unafanya kazi nzuri sana. Lakini pia nimpongeze mkuu wa mkoa Yahya Nawanda, anafanya kazi nzuri sana, yeye pamoja na kabineti yake. Mwenye macho haambiwi tizama, kila mtu anaona kazi anazozifanya. Lakini pia nimpongeze Mneki, ukweli usiopingika, Mungu anafanya kazi nzuri sana. Nasikia hata leseni amegusa mkono wake, uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, nimpongeze mkuu wa wilaya, japokuwa nilikuwa nimepongeza kabineti ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya Bariadi anafanya kazi nzuri sana pamoja na kabineti yake. Lakini pia nimpongeze mbunge wa hapa Mheshimiwa Injinia Nkundo, anafanya kazi nzuri sana. Nina salamu kutoka kwa mbunge wenu, amewasalimia sana, anawapenda sana, yuko kwenye majukumu ya serikali, vinginevyo tungekuwa naye hapa. Pokeeni salamu kutoka kwa Nkundo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa kina mama wanatoka maeneo mbalimbali mkoa wa Simiyu, wametoka Busega, wengine Itilima, wengine Maswa, wengine Meatu. Mimi itoshe tu kusema pokeeni salamu za wabunge wenu wa majimbo, wanawapenda sana, wanawasalimia sana sana. Mama zangu, naomba muendelee kuwaunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza huu mfumo wa kutenga fedha za kuwakopesha wachimbaji wadogo wadogo wakiwemo akina mama. Mheshimiwa Rais, hongera sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia hakuishia hapo, kuna ile 10% ya vijana, walemavu na wakina mama. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga hiyo pesa na kuitengenezea mfumo mzuri wa kuchukulia benki. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwapongeze kina mama wa mkoa wa Simiyu, ni wachapakazi wazuri na ni wafanyabiashara wazuri. Nina imani mabilionea wanawake watatoka Simiyu. Kina mama mpo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana, shughuli ya leo ni ya kukabidhi maleseni. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini ombi langu, maeneo yaliyotengwa ambayo unawapa maleseni yafanyiwe utafiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tujue kwamba kama kuna dhahabu au hamna. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye maeneo yale naomba itengenezwe miundombinu ya maji na umeme, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio watafanya kazi vizuri. Lakini kina mama hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawana mtaji wa kutosha, waunganishwe na taasisi za fedha, wakope mkopo wa bei nafuu. Kina mama mpo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wapate mkopo wa vitendea kazi, wakipata maburudoza yale na makarasha na katapia sijui, watafanya kazi vizuri. Lakini pia watengenezewe na barabara ili wafanye kazi vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, yote haya tukiyakamilisha, nina imani watafanya kazi nzuri. Narudia tena, mabilionea watatoka Simiyu.